Pachoboy, ni nani alikwambia utusi hao wasichana wa Gulf?
Manze, lakini mimi nimekuja nikaonelea kumbe ama mademu wenye ulienda Gulf manze. Ni kama wamesahau Kiswahili manze.
Wamesahau Kiswahili ache.
Kuna kakilipu nilitengeneza nikasema wale mademu wanafungia watu ma account.
Mademu wakani hao?
Wale mademu wenye wako majuu au watu wateswe na maikuru wao, wakufe.
Au kusema hivi?
Mutesa wasichana wa Kenya mkufe, kumpavu nyinyi.
Nilisema wale wanafungia watu ma account.
Oh, ni kama masikio yao ndio ilikuwa mbaya.
Sasa kuna watu wamejitokeza wamenipost na hao watu nimewachukua by the way, nimemchukua, unasikia?
Wewe fala wewe, unaongea kaa nani wewe mambo ya Gulf?
Mimi hata nikwambie hii TikTok ni yangu.
Ah, rushwa tarimbo haga na idhombodhwe, dhombo dhombo, kisha urushwe kokoto na usementiwe.
Okay. Hii ni yangu. Unaonanga venye mwitia anaishi, sasa pia mimi ndaishi tu hivyo.
Wewe si tunakuzika ukiwa mzima.
Mnizoee mapema.
Na tunakuumisha pamba wewe, mambo ya Gulf achana nayo.
Zoea tu Pacho tu mapema.
Wewe tunakunyonya macho.
Mimi mademu wa majuu nampenda.
Kwani Team Strong hamkuona hiyo video?
Unyimwa pesa ya TikTok na makasiriko, si utafute zako.
Lakini wacha nikwambie, usijiita wewe ni Dim Strong.
Wa?
Unasikia? Mimi hata ukinifungia account yangu ufanye nini? Mimi sitishiki manze.
Wabebe tena.
Sabuni ya roho yangu ni wewe. Mama watoto wangu ni wewe. Mupenzi wa roho yangu ni wewe.
Mambo mbaya.
Kumi ni mbwekse bana. Kumi ni mbwekse. Kumi ni mbwekse.
Haya man.
Man.
Hey, ni close nayo.
Ni close bana.
Siku hizi nasikia una trend mtandao.
Na trend sana lakini nimekuja kujitetea bana, nataka mniaibishe bana.
Sijui nasikia hao matemo wangu na wajua wanasema ati siku hizi wewe umededi.
Demu wa machu bana, kuna venye niliwatusi lakini nimekuja kuomba msamaha bana.
Uko tayari kuomba msamaha?
Kabisa.
Mnakubaliana nayo?
Yeah.
Haina noma, pazi wazi. Sasa hapa utafuata masharti yangu sawa?
Hey. Sawa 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 mkuu.
Sawa.
Hii.
Sasa
Tuchape kiasi, ilifaa tumchape kiasi.
Muna huyu jamaa ako tayari kuomba msamaha.
Kuomba msamaha, msinipige juu vitu ina trend, nimekufa na sijakufa.
Rest in peace, mama.
Hajakufa. Tumeona yupo hai.
Eh. Eh.
Ah, sawa, haina noma.
Sawa.
Sasa Pachoboy, iko hivi.
Eh. Eh.
Utabeba mkono juu.
Wacha tu mimi nikwambie ukweli, ule mtu mwenye alikufungia akaunti yako ni mtu mwenye anaitwa Tikale Wafula. Hebu sikia hapa hivi venye anasema.
Nenya khubola bakhana befwe bacha Saudiarabia.
Wewe Caleb, wewe Caleb, wewe.
Khendoma sa Lubukusu khubela bakali Babukusu.
Wewe kazi yako ni kutusi wasichana wa Gulf. Mimi nimejaribu kutusi wasichana wa Gulf na roho yangu ilikuwa inaniuma. Kumbe ni wewe ndiye ulinifungia account wewe.
Pachoboy nenye khubolele.
Na huyu mtu ukweli nasikia anaishi Kabuchai. Mnaona aje?
Tutaenda huko. Twende huko.
Furahisha bandu mwisina lyange tu.
Kola je mundu wene okundu kuno kulinga linani sana. Okundu kuno kulinga linani sana. Okundu kuno kulinga linani sana okundu kuno. Nakukolere metaka okundu kuno kujinga kundu sina kuno. Linani.
Kusungire.
Amabwa okundu kune wewe paka TikTok utatoka.
Omanye olabukulanga lisina lyange nochakhishilamo bandu.
Utajua Pachoboy ni nani?
Atatoka.
Siwamanyekho ochakha nenanu ta.
Atatoka.
Ewe oli shetani khwisese.
Atatoka.
Utaburanga linani wa.
Emichinga kino amabwa.
Simba lini?
Efwa batachoni.
Lumuntu shaka shamakana.
Amarunge kusieno.
Ogwe.
Ewe oli umundu mulosi khwisese sekhumanyile ta, khakhubonakho ta.
Kurura Kabuchai kuno olacha kukuchecha.
Atajua ajui ama tuende huko sai.
Hii ni nduti mulika. Hii ni nduti.
Hii ni nduti.
Hii ni nduti.
Hii si bike wewe.
Hii ni bike wewe.
Hii ni nduti.
Mimi ni Pacho. TikTok ni yangu.